Sababu ya kusaidia watu wengi. Sema amen. Sema amen. Njo Mungu anaambia Isaya 62 mstari wake wa 6 anasema mumuji yote nitajitafutia watu wenye nitawatia wasimame katika maukuta ya mji. Hawatalala mchana na hawatalala usiku, sababu watakesha sababu ya mahitaji ya hiyo mji. Sema amen. Intercessor ni mtu alalake, ni mtu mwenye Mungu. Mjini mkiwa intercessor mmoja, mjue ile mjini inapendewa na Mungu, sababu ni zawadi. Ndio kwa Efesia anasema kuna watu muulimwengu Mungu alishuka akawabeba, anapanda nao mbinguni akawatengeneza, anawarudisha tena duniani sababu bakuwe msaada ya watu wengine. Sema amen. Sasa leo tunataka zungumza nguvu ya intercession, la puissance de l'intercession, ce que l'intercession peut faire dans la vie d'un homme. Sema amen. Sema amen. Intercession, bien aimé, mtu akakubeba katika maombi, ujue ni mtu anapenda maisha yako itengemane, anapenda maisha yako ibadilike. Sababu mwenye kuomba, hakuna mtu alitembeaka na Mungu na abakie vile vile alianza naye. Mwenye kuomba gisi iko anatembea na Mungu, na ni vile Mungu iko anaendelea kumtendea vitu vikubwa. Sema amen. Tuko ndani ya kitabu ya Luka 18. Tusikie intercession ya mtu moya, kitu gani ilifanyaka. Tunaanzia mstari wa kwanza, Luka 18.
Tunakamata Luka
Tunashuka, nitakwambia kwenye tutaachia.
18 na tunaanza mstari wake kwanza.
Amen.
Basi imeandikwa, halafu Yesu akawaambia wanafunzi wake mfano huu kwa kuwaonyesha kwamba wanapaswa kuomba siku zote pasipo kuchoka.
Yesu mfano siku zote pasipo kuchoka.
Akasema, katika mji mmoja kulikuwa muamuzi mmoja asiyemwogopa Mungu
Akasema katika mji mmoja asiyemwogopa Mungu,
wala kumjali na mtu yeyote.
hakujali mwanadamu yoyote.
Vile vile katika mji ule
Katika ile mji
kulikuwa mjane mmoja aliyekuwa akimwendea yule mwamuzi akimsihi, unipatie haki yangu juu ya mpinzani wangu.
kulikuwa mjane mmoja, alimwendea yule mwamuzi akimsihi, unipe haki yangu juu ya mpinzani wangu.
Kwa muda mrefu yule mwamuzi alikataa, lakini kisha akajiuliza mwenyewe, ijapokuwa mimi simuogopi Mungu
Muda mrefu akajiuliza mwenyewe, ijapokuwa mimi siogopi Mungu, sijali mtu yoyote,
wala simujali mtu yeyote, lakini kwa sababu mjane huyu
hivi huyu mjane ananiuzi sana, tampatia haki yake sababu asiendelee kunitatiza.
anazidi kuniuzi, nitampatia haki yake kusudi asiendelee kufika hapa na kunikasirikisha. Halafu Bwana akasema, msikilize jinsi mwamuzi huyu mubaya anavyosema.
Bwana akasema, mwamuzi anavyosema, basi Mungu hatawapatia hata
Basi Mungu hatawapatia haki wale wachaguliwa wake wanaomulilia usiku na mchana?
wanaomulilia usiku na mchana. Sema amen.
Amina.
Sema amen kubwa sana.
Amina.
Ishia pale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kuzungumza asubuhi ya leo kwa kitu kwa nguvu ya maombi, la force de l'intercession. Sema amen.
Amen.
Hapa ni Yesu iko anazungumza. Yesu alikuwa na matekniki mingi ya kufundisha. Amen.
Amen.
Alikuwa anafundisha ingine kwa mifano, sababu tu abulule wanafunzi wake kwenda kumuelewa vizuri. Alikuwa anafundisha ingine kwa maneno. Sema amen.
Amen. Amen.
Anapenda kuonesha wanafunzi kama maombi haiko kitu cha kucheza nayo. Maombi yanabadilishaka maisha ya mtu. Hata mtu alizalika kwenye na masheria, maombi yanaweza kuvunja sheria yenye mtu alitokea mwana. Sema amen. Tulishawahi kuona watu walikuja kanisani ni maskini, lakini kwa ajili ya maombi maisha yao ikatengemana, wakakuwa matajiri.
Matasa wanakuja kanisani tasa, na waganga walishafanya yao yote wanashindwa, lakini maombi ikawapa watoto. Miongoni ya wale na mimi niko, nilifanya mwaka 6 na mke wangu hatuzae, hadi kiwango baba yangu anakuja nitembelea, anafika munyumba yangu, mwanamke anaenda muzia chakula, anaona bibi anaenda msoko, baba ananikuia anasema, "Eh bwana, tuongee kwanza, hivi bibi yako haiko. Nishona batoto ya banduku yako yote, meweye siyaona batoto yako, sijue una mpango gani, nikufe sikuona wajugu yangu kutokea we wala kuna nini. Nakupa proposition mbili, bibi yako haiko hapa, au ukimpenda sana unaoa bibi wa pili juu nizalie batoto, au achana naye, sababu sione kama ndani ya huyu mwanamke muna watoto." Nikamwangalia, anaenda kumuzia cha moyo wa mwanadamu, nani ataujua? Na ikala na mwangalia, mimi nasema ni baba yangu wala ni shetani anaingia ndani ya baba yangu. Huyu mtu anaenda kuuzia chakula sababu weye ukule ufurahi, me weye unabakia nyuma unampangia mpango mubaya. Akapata neema, mtu amfunulie bibi yako ongea, utakula chakula yake tena? Sema amen. Nikamwambia baba, unafanya ulifanyaka erere. Ananiangalia, erere ya nini? Sikukuadibisha kase, uliniadibisha. Na ulifanyaka erere kuniacha nimtumikie Mungu. Ingilikuwa singi mtumikia Mungu, ningisikia mashauri yako. Na vile ninamtumikia Mungu, nategemea Mungu ninayemtumikia. Na ule mwanamke Mungu anayemuomba atatujibu siku moja. Leo nina watoto watatu wazuri sana, na leo wanasaidia huduma yangu sana. Na naanja kuambia Mungu kumbi kwako kwake retard na hakuna avance. Sema amen. Kenye kilibadilisha ni maombi. Maombi yanabadilishaka. Sema amen. Ukaona mtu anaomba na abadilike, yeye peke ajichunguze. Sababu Biblia inasema kuna wenye waliingia mulango na wengine wakajipenya. Napenda na ile maombi sana ya kusema Mungu katikati ya tu wenye kuombea mji. Nilikwambia jana mtu anaweza kuwa mhubiri lakini haiko muombaji. Tu peux être un prédicateur. Unaweza kuwa na huduma ya nguvu sana, me maombi. Ukaona mtu iko na huduma na iko muombaji, ujue ule ana neema ya kipekee. Sema amen. Sema amen. Maombi yanabadilishaka. Nikaona mtoto wa kwanza ile ile, baba yangu anasirika, anasema vile ukuitika na kuomba sitagawia tena hapa, unitafutie bie. Ile wakati Mungu alikuwa angali ananijalia, ndugu anajua. Nikasema kwa bie si asikosa, takulipia bie, ase unilipie bie nirudie kwangu. Hivi unashindwa njoo kenye kilinitosha kwangu nikwambie, au kataa ule bibi au oa bibi wa pili. Na mie ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikamwambia baba, pale unadanganyika sana. Sasa sitakuachia uongeze tena neno ya pili. Sitamwacha ule bibi na sitaoa bibi wa pili. Kama Mungu alisemaka sitazalaka mdunia, sifa tu itamrudilia yeye. Baba yangu kwenda, anaenda namlipia bia, anaenda. Miezi 4 baadaye tunapokea mjumbe mmoja. Kama Mungu anakukutanisha na mtu mwenye kuomba ya kweli, uko mwenye heri. Sema amen. Ule mjumbe alipofika kanisani mwetu akahubiri sana, kwa macho hakutosha, hakuvutia sana. Juu leo tunapenda mtu akafika amevala vizuri, amejitapa madiploma, nina madiploma pale, batu yote banatetemeka. Mtu wa Mungu avutiake watu, ni Mungu anavutaka watu kwa mtu wa Mungu. Sema amen. Ukaona mtu anafika kwenye radio anaanza jifanyia publicite mwenyewe, olie kufanya publicite ya mwenye kazi. Sema huyo haiko wa Bwana. Ule mtu wa Mungu akahubiri, anaisha kuhubiri, nikasikia tumpokee mtu wa Mungu.
Sasa akakuya muda yenye vitu binaharibika. Namwambia mwanamke, huyu mtu wa Mungu hatarudia tukumpokea. Mwanamke ananiambia, baba, so unajua situation ya nyumba. Mimi nikamwambia ikiwa situation ya mubaya, ikiwa ya mzuri, nasikia huyu mtu afike nyumbani mwetu. Nasema tu kwa imani. Siku nilimupa ule bwana rendezvous, franga zinakangala kwenye balipasha nipatia pesa zinakangala. Namuuliza mama, namkuta na kapesa moya kaovyo sana. Namwambia mama, tafuta hata muogo na kenye utapata tu. Ya nasema baba, si ni chakula ya haya hii. Mimi namwambia ya haya, we fanya tu, njoo mimi nasikia tupokee huyu mtu nyumbani mwetu. Akaenda uza muogo na kunde hivi, kunde si tunajua vinya, njoo ananunua. Yeye peke anafika kwa na ile chakula, ase baba, ausikia hata haya, tubebe tu mgeni mwenye anatumika mkanisa mjuma mzima, tuye akuye kula, njoo akuye tu nyumbani mwetu kukula muogo. Mimi namwambia mama, njoo yenye Mungu anatukuta nayo ile tutaifanya. Huyu mama anatii tu sababu ni mwanamke, memuro yake akasikia haya, akapiga ile chakula. Ananiambia sita presenter ile chakula sababu mimi niko isikia haya. Weye peke nitafente kulala ile saa, weye peke presenter ile chakula. Mimi nasema we piga tu. Anaisha upiga, nilimwambia kule bwana akuje na 12h30. 12h juste ule papa anachomoka RR anakuya beba banduku yake bawili bagarso balikuwa mumungini bawili. Sasa naona banachomoka, mimi nasema basi Mungu anapendaka kutosha aibu ya mtu nje. Mama kusikia analala yake ananyamaza kimya mshamba. Mgeni anakuya, mama alitoka. Mimi nasema mama vraiment alilala kidogo. Kumbe kwa anatusikia. Natia chakula wote alitia kumeza, nafungua meza. Huyu baba na mimi peke kwanza nasikia roho moyo inasema si vitu kwa vya haya hivi. Sio natafezeka. Me kufungua tu kifuniko nisikie baba asa, papa, nani anakupa hii revelation? Hii chakula nilikulaka Kasongo ça fait 25 ans. Kesho mama hata hivi si akula, anipikie hii chakula tena kesho. Alikuwa mnyumba nasikia kola kule. Anachomoka nje. Karibu papa. Oro jana yake tulikula kwa umoya, mwenye mali wa mkanisa alituinvita kasie bote kanisa batumishi, na ule mtu akatupigia bia mzuri sana. Me huyu baba akulomba bampikie defwa mioko na vinya. Huyu baba anasema baipike tena kesho akuya kula. Nikaikala nikaangalia huyu mama muro yangu nikasema njoo Mungu ule anakuwaka anachomokaka kwenye utamuasi. Sema amen. Kesho huyu baba anakuya tena, tunampikia ile ile chakula. Anakula mbele ya yeye kutoka. Nilikuwa na katoto moya petite sœur. Kama jina yangu nikakabebaka paske maisha ya babake na mamake ilikuwa chini. Batu mingi bakawaziaka, nikabeba kadogo sana. Bakakuwa wazia mtoto wangu. Na nikafunika ile aibu vile. Kumbe Mungu akaniambia sasa vile alimwambia Abrahamu, usiseme Eliezer mwana wa Damaski ndio mtoto wako, lakini nitakupa uzao. Anafika anaangalia ule mtoto anasema, mna mtoto mmoja tu. Inaitika. Anasema mbona anakosa usiku mzima amani juu ya mama huyu? Mungu ananiambia se niache na deklare kitu juu ya mama. Nasema mbona? Namwangalia tu miasa chakula ya haya inatatuma ba deklare kitu juu yako. Mawazo ya mwanadamu na ya Mungu inaachana. Isaya 55 mstari wa 5 anasema mafikara yangu na yenu haiko sawa sawa. Vile mbingu iko juu, njo mafikara ya Mungu iko nini? Ninakuya tangazia mtu mmoja, maombi ya hii juma ni mafikara ya Mungu ndio itaonekana kwa maisha yako. Sema amen. Huyu baba alibeba anapigisha huyu mama magoti, anamwambia kwa yenye Mungu alinikosesha amani. Mama, mwaka kesho hii date niko nakwambia utazaa. Ilikuwa après Noël Séminaire ya Noël ilikuwa kale 27. Mwaka kesho njo baba yangu anachomoka. Kufikaka le 29 yele le 12e mois bibi anazaa. Sema amen. Nikasema, nikaita ule baba, mimi nasema jina ya bibi yako nani? Akasema jina ya bibi yangu Angelique. Mimi nasema patie ule mtoto jina ya Angelique. Sababu ni inaonekana kama ni couple yenye kujulikana na Mungu. Sema amen. Maombi yanabadilishaka mambo. Sema amen. Ukaona mtu anaomba na abadilike, ujiulize kuna kitu. Wote wenye waliomba maisha yao yalibadilika. Hata vitu vilikuwa vigumu vilibadilika. Sema amen. Yesu anataka tuonesha faida ya kuomba. Anasema kulikuwa mji mmoja, kulikuwa muamuzi. Jana nilikwambia un intercesseur iko sawa avocat. Ni mtu mwenye anabeba maneno ya batu, yeko anayua sheria, anayua magumu ya mtu na anayua sheria ya muamuzi. Njo anatetea magumu ya mtu juu anyanganye sheria ikwe mfaida ya mtu. C'est un intercesseur ni mtu anamjua Mungu sana. Anajua sheria, yeye peke anajua sheria ya Mungu na anabeba watu wenye na shida wajue nao sheria ya nani? Ya Mungu, ili wampende Mungu sana. Sema amen. Lakini leo kuna kwa utofauti. Wengine wanaanza tumikisha intercession sawa le fonds de commerce juu ya kupora watu. Hapana. Wewe omba Mungu akagusa. Unapotumikishwa na Mungu, bongo utapatiliwa na vya heshima sana. Tunaona watu tu, mtu alimuombea anabeba barua ya lupango anasema sina cha kukupa, chukua mtu wa Mungu. Sema amen. Anasema kulikuwa ndani ya mji muamuzi. Oro, muamuzi ni mtu mwenye anafanya kazi ya Mungu. Biblia inasema juge, les magistrats sont les serviteurs de Dieu. Mais leo kama nchi yetu iko na shida, acha tuambiane ukweli, watoto wa Mungu, ni juu ya wale watu. Biblia inasema c'est la justice qui élève une nation. Ni haki ndio inainuaka taifa. Na nchi yetu kama leo inaharibika juu ya hakuna haki. Wanabeba haki ya Mungu inakuwa commerce. Bale ba magistrat parquet au lieu bafanye kazi yenye ne banastahili, ilishaka kwa kwabo buchuruzi. Mwenye anaenda staki tu wa kwanza, mwenye wa pili, wote ulio utaingia mu prison tu na kutoka ye na ba avocat bana mise en liberté provisoire, mumwambie alete $1000. $1000 nilikukosea nini? Mwenye anakosa banamuonesha kama kosa yake, na kama kuadhibiwa adhibiwe, haiko vibaya. Sema amen. Ni utaona mtu anatengeneza, anaenda anatafuta intimidation ya ajabu. Sasa Yesu akaenda bagusia bale batu abo benye banapasha tengeneza mji me banaiharibisha, inabapa leo kiburi mu mwingine, banajikuta biko ba intouchable. Oro hakuna intouchable juu ya sheria ya banadamu, kuna sheria ya Mungu. Sema amen. Niliiona hapa Bukavu, mliona hata kwa réseaux sociaux, mama moya mjane, bwana yake ananunua ile parcelle avant indépendance mu 55 na madokima bikono ya époque belge. Patron moya, ba patron baba leo benye kuangamiza batu, anakuya mama, mutaniujishe fasi kama mnaweza ikala nafasi ya mzuri kati ya mwingine na hamuna mwaye. Mama anasema ile ni utajiri bwanangu aliniachiaka, sitaiujisha. Anasema kwa shali kwa mema utaniujisha. Mama akakataa. Bwana akabeba beni ya majiwe anakuya kumwanga mbele ya parcelle. Ah? Mnatupa majiwe ya nini? Ase basi si mwenye lupango ndio anatuma tutupe majiwe. Mwenye lupango, mama anapata courage, anaenda staki. Kumbi njoo erere ya huyu mama.
Sema kuna mtu mwana atanivamia lupango yangu huku, anakuya kutupa majiwe. Mtu mwenye anaonekana kumbe alisharibisha sheria yote, mwanga pesa. Anasema ule mtu na mnegosia apende, niko apenda nijenge mabidingi yangu pale, hapende ule mama. Sasa tunataka mnyanganyo nyinjo mtakule ile pesa. Na créer deja barua, ana créer barua yake aba batu ya cadastre aba. Ha. Sisumange mtu eh. Mais avion mwe lilungula kapa balilungula karibu 4 ba ingambo ya huko 4. Nikasema ha, kilio labda ya batu benye mnasumbua njo inatuma bengine batu bakwe ba victime kule avion. Batu ya cadastre bakamtengenezea kibarua. Anakuwa mwenyele lupango yo mama bila kumupa infra. Or mama iko na barua yake na yeye ya mu 55 avant indépendance 5 ans. Or musheria banasema mwenye iko wa kwanza kwa muda na yeye ndio anapasha kuwa wa kwanza kwa sheria. Bakakanyake ile adaji. Tena balao muamzi mwenye alikuya kusambisha ile maneno mwanamke na yeye anaenda kuisha, banasamba banasumbua kwanja, banajua mama ana franga leo batakuya banasumbua mama na yaka sasa sitaacha tabafatili miaka 3 abakatake maneno. Kisha miaka 3 jije yule mwanamke anasimama anasema kuanzia leo we mama uko kondane na utalipa mamande kwa baba, sababu mabarua yake njo mie naona kama mabarua ya kweli. Mama akamwangalia anasema erezema uko mwanamke, kama Mungu ni Bwana wa bajani na baba wa mayatima, nakwambia ile buamzi we mtakufunge asa bafunge, ulishaniua mara moja, unaniua mara ya pili, kama kunifunga banifunge. Me kama Mungu ni baba wa mayatima, Bwana wa wajane, na kuambia we mwanamke sawa na mimi utalipiwa na Mungu. Bakakula franka. Mama akaona ile baraka ya kuvunja kutupa mama nje, hata kumupa zaire Mungu. Mwezi 2 ikapita, jiji anafurahi, ananunua manyumba na yeye ule mtu mtajiri anajenga, anaanza jenga. Ule jiji anatoka anaenda paka na kukanisa anaendaka. Ye na batoto yake 5 muka voiture yake ya Rava. Sijue kama mlionaka kwa réseaux sociaux. Anafika Bukavu banaita place du 24. Ana mvule inaanza, anaigamisha gari. Anasimama barabara. Ye peke mule ndani. Vule napandilia watu banamwambia si utoke mgari ukimbie kwanza wegame hapa. Hata ye ule tu iko pale. Vule napanda. Mungu anasukuma maji. Maji senye na kwa ya mingi zaidi, anatafungula mlango, maji nafunga mlango ya gari. Maji namupeleka pole pole ye na batoto yake mulaki. Na paka leo hii kuna Mungu mbinguni. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema muamzi huyu ye peke haiko Yesu. Yesu anasema ule muamzi ye peke aogopake na Mungu, aogopake na batu. Niko nasema na wewe vile juu na mie ni mwanasheria. Kuna kunombre ya ba magistrat, kuna ba magistrat ba orgueilleux sana. Bale banaita ba magistrat ya parquet. Be ba procureur. Barajionaka sa gisi lete na mpe ile pouvoir, anakuwa sana kuwa juu ya batu yote. Anaboka na mtu. Jo iko Musa tu anakutia mu prison. Na kuna watu Goma kuna kufa mwi vita 558 femmes. Et il y a même une servante de Dieu ulituonaka naye wakati mwa kule punya makelele, Mama Deborah. Banaenda mumonte ule mama ku. Mama ule anahubiri baba ibobo anaanza kuba convertir. Société mwe organisme mwe na ke imupatie ule mama pesa, bakubwa mwingine kusikia batampa mama pesa, banamzalia mama, bana créer mtu ase elezo ule mama anaujishaka batoto. Juu ile franga boba ibebe. Funga ule mama, ule mama akabambia niko mtumishi wa Mungu na si haijali yake. Bengine bikwenda tafuta batajiri. Me mie Mungu alinituma nihubirie baba maibobo. Benye nyie leta mna baacha bateseke vi. Anaingia mprison. 150 58 femmes balikufa mwi vita ya Goma mu prison centrale.
Banatorokesha banaume benye biko banakosesha leo amani batu babandi, me banafunga aba bamama, banabatupia bombe, banabamaliza ndani. 158 femmes. Na aba mwa balikuwa na batoto kule kwetu, toto tunalungulia kule kule mu prison. Biblia inasema huyu muamuzi hakukuwa naogopa yake Mungu, na vile vile yeye peke haogopake na mtu. Unaweza kuwa na kiburi je? Unaona tu batoto hapa balibanome hapa mu 2023 hapa tu hapa. Mudemwa anakuwa na gari. Iko tu kila dossier takuyaka ni mu prison. Kutoka $1000. Ni mu prison. Hasambishaki iko tu bakamleta dossier ase la renengi. Ah, ukule hayo. Kule kusheria bamwa ba avocat banafanikiwaka zaidi kupita ba magistrat. Or ba magistrat njo benye biko na salaire ya l'État, mais banaongeza, ils sont parmi batu banalipiwa mzuri muinchi. Biko miongoni ya batu benye banalipiwa un peu bien, mais ni banyanyasi ya kwanza. Huyu mtu hakuogopa Mungu na hakuogopa vile vile mtu, na yeye peke juu. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na kiburi mais hajijuaki. Batu ndio basa fulani anakuwa orgueilleux, mais yeye peke hayuwaki. Waweza msikia se mie daire batu bananivumishaka ubaya, mais mimi sijui kama niko mbaya. Mais yeye huyu Biblia inasema yeye peke alijua kama haogopake Mungu na haogopake nani? Batu. C'est un homme d'abord honnête kuile ngambo, sababu alijijua. Sema amen. Sema amen. Mais Biblia inasema ile tribunal yake yenyewe haiogopake Mungu na haiogopake. Sasa tribunal yenyewe haiogope Mungu na haiogope batu, unadhania inaweza leta sheria gani ya mzuri? Si ndio tribunal ya Kongo? Justice ya Kongo haiogope Mungu na haiogope vile vile batu. Ndio abayue kama kujuger ni kazi yenye Mungu peke ndio anapaswa juger. Juu benyoko babo peke biko na se, il faut être très rigoureux et très juste parce que nous jugeons nos semblables. Ndio banaandikaka kumabibambazi yote ya tribunal, nous jugeons nos semblables. Nous tunaona mtu sasa yaka tu, si tu beba magistrat parquet, monsieur, avec cette infraction qu'il soit 25 ans de prison. Wewe unaangalia kwa sababu uko unasikia colère, unamwambia 25 ans ni nyama ndio kunasema, wala mtu ule mwenyewe kusema juu ya alibeba kama deni ya $1000 aingie 25 ans mu prison. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema mama moya akakuya na probleme yake, si yue ni gani? Juba mama bajane bana mitiani mingi banakutanaka na. Siwe kama jamaa ya Bwana ndio ilipende munyanyase mali yenye Bwana alimwachia, sijui. Sijue kama ilikuwa ni mtu alipenda kumuonelea sababu anajua hana Bwana tena, sijue. Biblia inasema ule mama akakuja na shida yake kwa mwamuzi, nia yake apate haki yake. Me mwamuzi akaanza kumsumbua. Si leo ile mapratiki iko inafanyika. Kule kuparke banaitaka dilatoire. Mnakuya leo banalomba setene tena 2 mois, tena 4 mois. Sheria na baruhusia kama banaweza kureporter deux fois, troisième fois hapana kureporter, na iweze enea plus de 6 mois, il faut kukata maneno. Njo sheria inabambia. Mais kuko maneno hapa ilianjaka hapa Butembo, inakuwa hata 20 ans bayakataka. Na unakuta maja, utakuta batu ya tumbu moja tangu baliandika sakana biko wimisha tu leta. Huyu anasema sitaacha, na yule anasema sita, na hapo abate ikataka sababu anaona mnakuwa shamba. Bwana Yesu atusaidie. Huyu mama akasumbuliwa, anapokuya se wende kwanza, kuya mwaka kesho. Mama asa sawa, mwaka inaisha, mama anachomoka. Asa dossier yake tena bo greffier angalia kule. Asa bo tuitie mu bo tutie 6 mois, banaongeza 6 mois. 6 mois mama iko pale. Banamuongezea desa, mama iko pale. Ye peke siku moja huyu mama analamukia mapema kunyumba yake. Anaikala kuchungulia, anaona ule mama. Anasema ataka ngami yenyewe. Ye peke ana, ndio Biblia inasema Yesu akasema hivi, ye peke muamuzi Akasema wandugu, hata siogopake Mungu, hata siogopake watu. Me huyu mama, sema amen. Intercesseur ni mtu wa kangami, ni mtu hanyama zake kama hayaona Mungu anatenda. Sema amen. Ni mtu anamshurutishaka Mungu afanye hata vyenye angifanya. Intercesseur wa kwanza mwingine mwenzetu si ni Musa. Abrahamu kwanza yeye peke. Mungu aishapenda haribishe Sodoma. Na anamchomokea bananja deba. Juu kuomba ni kuzungumza na Mungu. Amwambia Mungu kwenda pia sasa nenda haribisha Sodoma. Abrahamu asante. Si Sodoma ndio kwenye ndugu yangu iko. Hasa Mungu hapana. Hautaharibisha vile. Mungu amwambia asebo Abrahamu ana njia na ku intercession. Eske mwile mwingine mkakuwa watu 100. Anasema kwa kwa watu 100 sita wao. Anasema anashuka tena. Kukakuwa watu 50, anasema sita bao. Kukakuwa watu 10, sita ba. Kumbi Abrahamu alikuwa na insiste sababu ndugu yake iko pale. Maombi yake isaidie kama bengine batangamia, ndugu yake asiangamie. Sema amen. Unapoomba ile maombi haiko wewe peke ndio utaifaidia. Hata jamaa yako ya mbali, hata batoto yako. Batoto wetu biko banaenda kwa masomo banachangana na bachawi. Batoto bengine banaenda tukule banyang'anye manyota ya batoto benzao. Me maombi uko unafanya hapo utaiona mzaa. Semene hii. Utaona Mungu atakuwa, utamwona Mungu ni mwema kwa maisha yako. Huyu mama akakuja ana déranger huyu baba, nasema ku Biblia ya Français ase nataka kumpatia sheria juu asiendelee kuniimportune, kunikase la tête, asinivunje kichwa. Kumbe kuna watu wengine banasumbuaka. Maombi ni kusumbua. Paka Ana aliomba, sacrificateur binamshangaza. Anasema we mama we, never unalewa. Anasema baba mimi sikulewa. Sikulewa. Usinione sasa vile mwanamke mwana kosa faida. Juu watu banazaniaka mtu akenda kuomba anakosa kia kufanya. Kuna watu benye biko na bamagazi hapa meba hakuya kuomba Mungu. Banajua faida ya Mungu. Anajua kinini niko nakyo kenye hakikutoka kwa Bwana. Ni utaona mtu mwingine $1000 tu. Unamwambia twende tuombe. Pasteur, vous aussi. Vous aussi pasteur. Ah! Vous aussi. Ba ma $10,000 unakuta sasa ni turu mwana fika Kinshasa kukanisa yule mama Olangi, nakuta ba ministre koti bien kuko koti na koti. Kumakoti heureusement ni mwingine ya ba commerçant banaendaka kwe makoti kuko koti. Siku mwana ingia mu magasin mwa Kinshasa pe ku galerie présidentielle nakuta koti yani fresh macho nayongea naona chiffre mimi nadhania banadanganyika. Mimi nauliza papa pardon kwa bei gani ase yo miso no ezomona te yo chiffre za polele yo zotuna nga c'est combien? Non mon cher, ou bien oyebi kotanga te. Mimi nasema nayebi kotanga papa, mais chiffre nde ebangisi ngai. Yo kanisi bilamba oyo eza ya niveau na yo natoka tu yangu pole pole $5000 veste moja. Mais unakuta mtu na ile koti bulongo saa adoration analala. Mais unamkuta mtu koti tu ya $30 hapo. Mkanisa bamwambie tusimame, mtu apende kusimama. Tuombe, haombe. Unajiuliza banduku yangu, ule tu wenye koti ya 5000 alilala na kubulongo juu ya kuadore Mungu. Itakuwa mie sasa. Ndio Daudi anaambia bibi yake, kama unaniona zoba vile nilicheza, wewe unaona bufalme ndio ya kabambi. Huko mjinga juu hii bufalme ilipasa kuwa ya jamaa yenu. Me Mungu anaenda beba Bethlehem. Mwingine yenyewe kukuwa inajulikana. Na Nazareti mwingine ya kabambi kuliko Bethlehem. Mimi naangalia yake Butembo naita Bethlehem hii Butembo. Kama mwingine kekwa localité na kwa leo parmi. Bethlehem hii. Hii mwingine ni Bethlehem. Hii mwingine Bethlehem hii. Benye bekwaka hapa zamani shiba ilikuwa localité. Ma vile ingine abaya ipataka jina ya vile me mkwe mwa baratia vile mbili karibu karibu. Sema amen. Sema amen. Bethlehem ilikuwa kama mwingine kaovyo. Me Nazareti ilikuwa ya kabambi.
Filipo anakutana na Nathanaeli, anasema nakutana na Yesu. Yesu anakataa kumzaraulisha, akataa Bethlehemu. Filipo Nathanaeli atamzarau. Anasema Yesu wa Nazareth. Sikia Nathanaeli, garçon de ville. Anasema Bwana, acha kunibebea. Unibebea injili ya asili je? Kule Bethlehem kule, kule Nazareth kunaweza toka kitu kizuri. Yakamwambia kuja tu, kuja. Utaona. Sema amen. Sema amen. Muombaji aogopake. Hata umkute mtu na neno kubwa je, muombaji anamwambia tu mtu Mungu wangu ni mkubwa kuliko probleme uko naye. Na mie nakwambia hii juma, hii maombi itatuma probleme yako ikuwe kidogo, Mungu aonekane mkubwa. Sema amen. Sema amen. Huyu mama akamtesa huyu baba. 10 anachomoka, 12 anachomoka, 18 anaambia bibi yake, uniandalie madokima, unitengenezee koti, naenda kufanya jugement yenye singifanya leo, sababu huyu mama ananitesa. Bien-aimé, tuombe, tuombe, tuombe. Benye biko muraba ubaache basiombe, memie na we tutaomba. Mwenye kuomba ni mtu mwenye anajua magumu ya benye iko anapitia. Paulo anasema sentez d'abord votre malheur et soyez dans le deuil. We mwenye njo jua magumu yako. Ukaiambia mtu hataielewa. Ana angipima kumwambia Eli, kuhani Eli, hangielewa. Eli anamwambia mulevi we mama. Maana asa haiko bulevi. Moyo wangu unalumia. Namna gani unaweza lala na jamaa yako watu wanateseka? Unalala na watoto yako vitu haviendeki. Unazala batoto barembo balisha maliza universite, mais kuolewa fie problème. Na mama unaikala ulale. Sitalala. Sema amen. Ana anamwambia ni moyo unaluma ndani yake. Hata bwana yangu hataituliza. Na kuya kumwanga moyo wangu. Kuomba ni kumwanga moyo yako mbele ya Bwana. Anasema hivi, huyu mwanamke ananiderange. Acha nitamupa sheria basi. Sababu sikumupa sheria juu anaipata tu. Mimi si heshima yake mtu na si heshima yake Mungu. Mais dérangement yake bien aimé, tu déranger Mungu hata kwa ajili ya nchi yetu. Anasema à cause de Sion je ne me tairai jamais. Tunanyamazia juu ya nini Makongomani? Tunanyamaza juu ya nini? Batucheke tu kiinchi cha kuombaomba bacheke. Kuna siku Mungu wetu atasimama. Hatuna boka. Siku walibana Goma ase bo hapa hii tuabona Goma juma kesho tuko Kalemi, juma ile ingine tuko Lubumbashi. Besha fika Lubumbashi yenyewe. Balifika na abatafika. Sema amen. Abatafika. Hata tuko na jeshi yenyewe tu défendre bien. Biana baisha bakangali. Biana. Banakosa amani. Goma ile bekwa tembe majipe. Juma jana banakosa amani 4 kwa niko najiuliza. Beba biana betokea wapi? Wako na avance uende Kinshasa na biko mingine yako yoko biko bana utaenda wapi? Sema amen. Tuombe. Tunatanya mazia nini? Batu wanakuwa tukata rabule. Tangu kwa hadisi sie tunazalika mu maane septantene si ba moya hatukusikia kata siku Kongo ilienda déranger nchi nyingine hatuyaisikiaka. Tulikuwa sikia tu wakati ya Mobutu kwenye kuko shida anatuma basodaki banasaidia na banaliberele mwingine na bae benye mwingine banabakia kimya. Mais hatuyasikia ka Kongo ina déranger nchi. Mais mipaka yote ya Kongo hatuna amani hata na nchi moja. Bulaya netika kama tuko attaqué, mais Afrique mzima hata pays mwa kuitika tuko attaqué abaisema. Kisha wakongomani tunyamaze. Anasema kwa ajili ya Siona sitalala na sitaachilia macho yangu isizie mpaka nione kwenye utukufu yake itaonekana. Sema amen. Sema amen. Tunatalalia nini? Baombaji tuombe. Mungu anasema nitatia batu kukibambazi. Kazi yabo mchana abatalala, busiku abatalala. Bakulala balale. Mesia tutalala mpaka siku yenye tuone kama tunaweza kuwa de generation munazalika mu magumu, munaishia mu magumu. No. Muda binata tengemana banaleta fujo.
Huyu mwanamke akapewa sheria. Yesu yeye peke anabaambia wanafunzi sasa, kama tu huyu mwanamke alienda kumgeuza mwenye ogopake Mungu na ogopake watu mpango yake, huyu Mungu munayemuomba sasa gani atakosa kuwajibu? Wandugu, tuombe. Ambia mwenzako tuombe. Ukaona maisha yako iko bien, mais nchi haiko bien. Sasa unaweza ona maisha yako iko bien, juu uko na compte ku banque $10,000, 20,000, 100,000, mais nchi haiko bien. Si kuna watu waliipoteza kusiku moja Goma hapa. Kuna watu balilala tajiri, kesho analamuka maskini. Sie tuliona mtu yeye peke anafika kumagazi yake hivi anajiangukia na anaenda. Kisha uonge hata na kamandi huko akatala kuomba. Mkutano sasa yenye batu ya Mungu bali nilisania mwingine mzima inaweza yala hapa. Me tungipita radio pe kuna kia mtu mmoja iko pri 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 parara. Ah, tungiona watu patele. Niko tu naona shangazi yako, naona tate yako. Tate anafanya nini? Mungu akafungua, hakuna mwenye atafunga. Sema amen. Sema amen. Jacques chapitre 5 verset 13. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Ni nani anastahili kuomba? Ni nani?
Yakobo mtume sura ya 5 na mstari wa 13. Kati yenu kuna mtu anayekuwa katika mateso?
Kati yenu kuna mtu anayekuwa katika, ni ulizo.
Ndio.
Kati yetu hapa tuko hapa, kuna mtu aliye katika mateso, afanye nini?
Aombe kwa Mungu.
Tuishie pale.
Amen.
Bemwambia mwe mateso ende alalamikie watu. Bemwambia ende aandikie ba voisin mabarua juu bamsaidie. Banasema mwenye mateso afanye nini? Aombe kwa nani? Kwa Mungu. Hapana kwa mtu. Leo kama tunazaraulika ba Kristo na Kristo inazaraulika sababu tukapatwa na shida tunakimbilia watu. Na Mungu anapokuona unatafuta msaada kwa watu, yeye anafunga msaada yake. Oro Yakobo nani Yobu ba kaeliu kana msarau. Sasa we baba, ni aba mkujua kumweneza masemi. Ni sanya mko bazee mtamwambia huyu mpagani vitu vya ajabu. Muniachie mie kiana niseme sasa. Nakuta kumbi miaka isemake, mie natasema. We baba huko mtenda zambi. Uache kutudanganya kama Mungu alikuwa anakujua. Bien-aimé, haiko juu ya kuomba Mungu njo magumu un jour inashindwa kupata. Hata wenye kuomba Mungu magumu inawafikia. Magumu nao ni njia yenye Mungu anapendaka kuhakikisha kama mtu ni wake. Leo maunabii ya leo mwenye kutesa tu wote uko na laana, uko na vifungo ya jamaa. Hapana. Kuna watu wengine waliteseka sababu Mungu aliprepare kupitia mateso yao utukufu yake feni ionekane. Sema amen. Anauliza, katikati yenu kuna mtu anateswa? Jibu ni ndio. Kama wewe uko na pesa, labda hauna bunyumba, labda wewe ulipataka bunyumba watoto wako wabolewa, labda uko na pesa watoto bakaenda masomo hawana akili ya kusoma. Sema amen. Mwanadamu hawezi akajieneze, hakuna. Hakuna. Anasema mwenye mateso katikati yenu afanye nini? Aombe. Kumbe maombi ni njia ya kumtosha mtu katika mateso. Sema amen. Huyu mama alikuwa anateseka, ananyang'anyiwa sheria yake. Na Biblia inasema maombi yake ikatuma mwenye ajibi yake batu, mwenye madharau. Na angalia kwa wanadamu tunazaruana juu ya nini? Ha? Unamkuta mtu mwingine na kumpa mwenzake mkono, huko na santire madharau na kwa kupatiana mkono. Sengine unaisha mpa mkono anababa na mshwari mumufuko. Hii kimwili kia kuoza. Hii ya kuoza. Si exercice tu uione. Tulale tu. Na bibi na bwana mbele ya kulala si mtapenda muzungumzake karibu karibu. Mulale tu kinywa ina chacha mu quelques minutes.
Mwenzako apime sema tape, yongeleana kule. Unapendaka kusemeana kukinywa hai. Si mwili ni ya bure, tunajivunia kani, tunajivunia nini? Mwingine asema niko na kupita buyana. Buyana ni nini? Buyana ni pumzi. Nje ya pumzi buyana gani uko na? Sema amen. Wao niambie tu una sura mzuri, mais hauko kiana kunipita. Una sura mzuri njo. Juu buyana yenye sie bote tuko nayo ni pumzi. Ile tu pumzi tuko nayo hapa ndio buyana yetu. Ikaisha namwe kwa kwambia je t'aime, hata kuambia tena. Sasa tunazarawana juu ya nini? Juu uko na pesa, mimi sina pesa. Mwenye anagawanyaka ni Mungu. Kulikuwa matajiri hapa leo banaanja enda nyuma ya batoto ya bamaskini mkwenda tafuta misaada hapa Butembo. Kuna majina yenye ilijulikanaka hapa sababu habakumjua Mungu, mwenye mali akaibeba. Biblia inasema utajiri una mabao inarukaka, ndio Mezali inasema. Kumbi kwa hayo kutokuruka, Yakobo akamwambia mtoto wake, c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Ni kazi ya Bwana ndio inabarikiaka mtu. Ba mama tumtumikie Mungu. Batumishi ya Mungu tumtumikie Mungu. Muna faida mwikazi. Akampa sheria. Yesu anasema ni vile Mungu, msimwachake anyamaze, mumkoseshake amani. Na sie juu ya Kongo hatutamwacha. Hatutamwacha. Tuliambia Mungu wakati mmoja tulifanya maombi pale Goma, sasa kama kuingia bataingia. Me Mungu harusi yake mwenye tu akuingia ndani ya Kongo na kibarua ya ruhusa baongozi ya Kongo asirudi yake kwabo mzima. Banamalizika mkongo, baisha isha. Ata biko banaungana mainchi yote. Jo haiko tu bale betu kwa wazia njo biko pale. Kwa karibu 5 nation tulisha tulibaona si hapa. 5 aba voisin tu. Tuliona masitu na biko pale. Tuliona ba Uganda biko pale. Tuliona ba Kenya biko pale. Tunaona nabo ba Rwanda biko pale. Sema amen. Sema amen. Na hesabu yabo mingi biko bana baki. Sie tutakufa na boba bao na boba tasaidia mboleo ya bulongo yetu. Sema amen. Sema amen. Me tusinyamaze. Tuombe. Hii juma walitupatia kufanya nini? Tuombe. Simama tu, simama wima. Simama wima. Kabla niite mtumishi wa Mungu atutie katika maombi, nataka kukuonesha kama muombaji iko kama vile tai. Unajua tai? Ule ndege banamuita aigle. Ni ndege mwenye nguvu sana. Na ile mainchi yenyewe najiwazia na nguvu utakuta banatiaka ndio sembole yake. Ule ndege ana baadui tu mbili benye banamuogopeshaka mdunia. Wa kwanza ni mtu, na wa pili ka ndege mwa banaita corbeau, huyu kunguru. Kadogo hivi. Keka ndege mfaka je? Kakaona tai kwa naruka, kana kuyaka na mwikalia kumabeka, kana mutia makucha. Kanaanza kumupika mkichwa. Kiko mpika mkichwa. Kana mshene faso ya ye kufanya hayue vya kufanya. Metai anakutaka niko mudanje. Hivi niko mudanje, aka kamutu sina gisi, sina mikono ya kukabana. Tai anapandaka sana. Anapanda sana. Anafikaka munivo yenye ewa ya huyu corbeau kupumua inakosekana. Ye anaenda tena ze. Corbeau akakuta ewe inamkosekania, anatoka kule yule anamwachilia tai, ye peke anaanguka chini. Ndio vile muombaji anapaswa akuwe. Kuna wengine vitu huko naomba bulosi ya jamaa itakuacha. Vifungo ya kizazi haitakuacha. Megisi huko unapanda, imo iko naanguka. Unapanda seliba inaanguka. Unapanda maskini inaanguka. Unapanda batoto liberation. Sema amen. Ambia mwenzako niko tai. Mtu wa Mungu tuingize katika maombi. Chapia Bwana makofi. Chapa makofi kwa Bwana.
Oh Dieu le Tout-Puissant. Oh Yahweh.